Watatu waandamizi wa Conservative nchini Uingereza wamehudhuria kikao cha baraza la mawaziri hii leo, siku moja baada ya waziri mkuu Boris Johnson kuwasilisha hoja zake za mwisho kwa Umoja wa Ulaya kuhusu azma ya nchi hiyo kuondoka kwenye muungano huo maarufu Brexit. Kuhusu moja ya masuala nyeti ya mchakato huo wa kuondoka kwa Umoja wa Ulaya, Johnson amependekeza kuundwa kwa eneo la kibiashara kwenye mpaka wa Ireland ya Kaskazini na Ireland, hatua ambayo anasema itakuwa ya manufaa kwa Uingereza na Ireland ambayo ni mwanachama wa umoja huo. Johnson amesisitiza kwamba hakuna haja ya kuongeza muda wa Uingereza kujiondoa kwa umoja huo na kwamba ana matumaini makubwa ya kufikia makubaliano yenye tija kwenye mkutano unaotarajiwa kufanyika kutoka tarehe 17 hadi tarehe 18 kati yake na Umoja wa Ulaya. Viongozi wa ngazi ya juu wa Taliban leo wanakutana na waziri wa mambo ya nje wa Pakistan Shah Mahmud Qureshi mjini Islamabad kama njia moja ya kujaribu kufufua mazungumzo ya kutafuta amani nchini Afghanistan yaliyokwama. Mkutano huo unafanyika wakati ambapo mjumbe maalum wa Marekani pia amewasili mjini humo katika kile ambacho utawala wa Trump unakiita majadiliano na Pakistan. Mazungumzo yaliyokuwa yamepangwa ya tarehe 7 mwezi jana kati ya Taliban na maafisa wa utawala wa Trump yalisitishwa ghafla na Rais Trump baada ya kile alichokiita uhasama zaidi kutoka kwa Taliban. Pakistan imekuwa ikizisihi pande hizo mbili kuanza tena mazungumzo yanayolenga kusitisha mapigano nchini Afghanistan. Na waziri mkuu wa Bangladesh amewasili hivi leo mjini New Delhi katika juhudi za kuimarisha ushirikiano kati ya nchi yake na India. Wakati wa ziara hiyo ya siku 4, Sheikh Hasina atahudhuria mkutano wa kimataifa kuhusu uchumi ambao unalipa kipaumbele suala la mikakati ya kibiashara kati ya nchi hizo mbili kabla ya kukutana na waziri mkuu wa India Narendra Modi. Pande hizo mbili zinatarajiwa kutia saini dazeni za makubaliano ya kuimarisha ushirikiano, ikiwa ni pamoja na suala nyeti linalohusu wakimbizi wa Rohingya na vilevile jinsi ya kugawa maji ya mto ulioibua utata kati ya nchi hizo mbili.